Kama tulivyokuahidi kutokea awali kwamba sisi kama Habari Digital bado tumeendelea kuweka kambi hapa katika kanisa la Askofu Gwajima, kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo lipo maeneo ya Ubungo Chaibora. Tuko hapa na kando kando kabisa ya barabara, pembezoni mwa barabara huku, na kama ambavyo unaona kwa sasa, licha ya waumini hawa wa Askofu Josephat Gwajima kukesha nje ama kando kando ya barabara karibu kabisa na eneo ambalo lililopo kanisa la Ufufuo na Uzima. Hawa ni waumini wa Askofu Gwajima, wanaendelea na maombi ama wameendelea kuyashusha maombi mazito kweli kweli nje ya kanisa hili, huku pembezoni mwa barabara hii ya Ubungo Chaibora. Kwa siku ya leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kufikishia kila taarifa ambayo inakuwa inatokea hapa. Kwa sasa hivi ni maombi ambayo yanaendelea kufanywa na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima, yani Glory of Christ Church. Leo ni Juni 3, 2025. Ni siku ya pili tokea kanisa hili limefungwa. Utakumbuka ya kwamba kanisa la Ufufuo na Uzima lilifungwa ama lilifutiwa kufanya shughuli zake za kikanisa kuanzia Juni 2 mwaka 2025. Na leo ni siku ya pili toka hiyo jana itoke taarifa ya kufutwa kwa kanisa la Ufufuo na Uzima. Kile ambacho kinaendelea hapa kwa sasa ni maombi ambayo yanaendelea kushushwa na waumini wa kanisa hili la Ufufuo na Uzima ambalo lipo chini ya askofu ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kawe, Josephat Gwajima. Nini ambacho kinaendelea? Basi ni kama hiki ambacho nakiona pia kupitia video hii ambayo tumekuwekea hapa. Habari Digital tumefika eneo la tukio kando kando mwa barabara hii ambayo imepakana ama iko pembezoni kidogo mwa kanisa la Ufufuo na Uzima. Kwa nini kile ambacho watu wanajiuliza ni kwamba kwa nini pengine waumini hawa wameamua kuyashusha maombi kando kando ya barabara? Hakuna jengo jingine ambalo wanaweza kwenda kufanya maombi, na pengine huenda wakawa na sababu yao ya msingi, lakini kikubwa ni kwamba hiki kinachoendelea hapa ni waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo lipo chini ya Askofu Josephat Gwajima. Leo ni Juni 3. Sasa mchana huu shughuli bado zinaendelea na waumini wa kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo linaongozwa na Askofu Josephat Gwajima wako hapa wakifanya maombi pembezoni mwa barabara ya Dar es Salaam kuelekea Morogoro, yani unaweza kuiita Morogoro Road, ikiwa ni kufuatia kanisa hilo kuwa limefutiwa usajili wake. Ila kwa mujibu wa kiongozi wa kanisa hilo ambaye ni Josephat Gwajima, yeye anasema ya kwamba hana taarifa yoyote na hajui chochote kuhusiana na kanisa lake kufutiwa usajili. Hiyo ni kauli yake ambayo alitoa kwa siku ya jana wakati akianza siku ya kwanza ya mfungo wa siku 7 kwa ajili ya kuweza kuliombea taifa. So nini ambacho kitaendelea? Pengine tutegemee lolote ambalo litatokea kutoka kwenye uongozi wa kanisa hilo ambalo lipo chini ya Askofu Josephat Gwajima. Endelea kukaa karibu zaidi na mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kama utakuwa na maoni ama ushauri wako wowote ule, pia unaweza kutuandikia hapo chini kwenye sehemu ya kuandika maoni yako. Na kikubwa zaidi ambacho nakusisitiza tu ya kwamba tembelea kule Instagram ambako utapata habari mbalimbali juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Manon na bado nitaendelea kuwa karibu yako kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho unastahili, ikiwa ni habari safi, iwe michezo, siasa pamoja na burudani. Chimbo lako ni moja tu ambalo ni Habari Digital. Tucheki pia kupitia X, yani Twitter, huko tunapatikana kupitia Habari Digital, lakini pia Facebook ni Habari Digital. Until next time, ciao.